Nchini KMPDU umetishia kurejelea mgomo wao wakilaumu serikali kwa kile wanachodai ni kukosa kuafikia makubaliano yaliyositisha mgomo wao wa siku 56 mwezi Mei mwaka huu. Madzen Mwabungu wa Mbugu anaukitoa taarifa hii.
Mgomo wa siku 56 wa madaktari ulioanza tarehe 1 Machi ulioacha wagonjwa wengi wakitaabika na kulemaza sekta nzima ya afya. Serikali iliafikia mkataba na madaktari kupitia muungano wa KMPDU ili kuleta suluhu, na sasa madaktari wanatishia kusitisha huduma zao chini ya siku 14 iwapo serikali haitaafiki mkataba huo kikamilifu.
As we signed the agreement on 8th of May, we expect the monies to be released from the Ministry of Health, from the Treasury, to all the 47 counties and must appear on our payroll as agreed, latest in the payroll of September. Otherwise, we are going to cite the governments for contempt and we'll be ready to go back on the strike to demand for these payments.
Kulingana na makubaliano yao, serikali iliomba kupewa muda wa siku 90, ila sasa madaktari wamedai kwamba muda tayari umeyoyoma na ni wakati wa serikali kufanya hima na kutimiza walioahidi.
The doctors of this country have been patient and we continue to be patient. But our patience should not be confused for comfort.
Kulingana na muungano wa madaktari KMPDU, bado madaktari wanagenzi hawajapokea marupurupu walioelewana. Vilevile, KMPDU yasema kuwa kuna baadhi ya kaunti ambazo hazijafikia uamuzi wa mahakama.
That effective 5th of September, they don't need to expect any services unless the salaries for the month of July and August are paid.
Madaktari wamekuwa wakilalamikia kutotekelezwa kwa mkataba wa maelewano wa mwaka wa 2017 na kucheleweshwa kwa malipo ya madaktari wanagenzi pamoja na kupewa ajira rasmi.
Solidarity.
Mazden Ombugu, TV47.
So.